Nashinda kuzoea Rosi.
Najua.
Maumivu ni makali.
Najua.
Michael ameenda mzima mzima na niaga.
Rafiki yangu.
Alituambia masaa 8 rudi, mpaka sasa hivi amekufa na kipaji chake. Mume wangu mtu wa watu, kipaji cha watu ananiuma, mume wangu ananiuma. Akawa ananipigia simu ananiambia anaumwa sana, akawa ananiambia nimwombee. Siku iliyofuata akaniambia nimtafutie tiketi ya ndege aje nyumbani nimtibu nyumbani. Hatukufanikiwa kupata usafiri siku hiyo, akaniambia nimwache kwanza. Nikamwambia kesho mi nakuijia, akaniambia hamna, nitakwambia jioni. Kesho yake tena jioni nikampigia, akaniambia nitakwambia. Watoto walikuwa wananisumbua kila siku, wanasema wanataka kuongea na baba, wanapiga simu mpaka usiku. Kiongea nao anawaambia nakuja Jumapili. Baadaye nikampigia mama yake, nikamwambia mama, mimi wangu namjua akiwa naumwa, Michael anaumwa, naomba tumfate. Mama akaanza kulia hiyo siku, akawa analia, lakini Marco akiwa akipiga simu anasema nimwombee. Kuna siku alinitumia meseji akaniambia usilale bila kufanya ibada na watoto, wakusanye wote watoto niombee. Nikawakusanya watoto tukaomba. Akanitumia tena meseji, akaja madaktari kumwijia kwa ajili ya kwenda seta. Tumefika pale tukafanya maombi, tukapiga picha. Marco akaniambia nakupenda mke wangu, akanikumbatia akaondoka. Hakurudi tena, hakurudi tena mume wangu. Tena Marco. Mwisho alinipeleka kwenda kumuona tu amelala, amelala Michael wangu.